Tapita kuanzia hapa. Haitabaki mahali. Haitabaki mahali. Haitabaki mahali. Sasa nakwambia.
Shekezele babaya.
Moja. Mbili. Tatu.
Halo, kuna shida kwenye ndoa yako.
Ni kweli.
Naona unalia kila mara.
Ni kweli baba.
Au unataka kuondoka, unataka kufungusha kuondoka, lakini kuna watu wanakushauri weka weka, kwa sababu unalia kila siku.
Ni kweli baba. Nalia baba, nisaidie.
Na naona hata mume wako saa zingine yuko nyumbani, saa zingine yupo nyumbani,
Ndio baba. Ni Mungu atamrudisha kwa uwezo wako. Ameondoka na mwaka na miezi 2 amekuja juzi yako.
amekuja juzi na hayupo, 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 anakusa. Kwa hiyo Mungu kuanzia sasa,
Chochote.
kwa sababu alifunga huyo mwanaume, naona sehemu ambaye amepigiliwa msumari na alipigiliwa usiku akiwa amekaa kwenye lindo, akapigiliwa na anasikia upande mmoja wa kichwa inamuuma. Oh my God, oh my God, oh my God.
Lemburis, Lemburis, Lemburis. Njoo hapa. Lemburis.
Ni hapa.
Eh?
Mimi hapa.
Mume wako yuko wapi?
Hapa ni Kimunyaga.
Hapa Kimunyaga. Mume wako kwa darba yano.
Mama.
Maata miata payan.
Angati.
Angaki nyiti. Adala ngiteta unashirita. Enda runga na jo Lemburis. Na hirita mu mboi ni woi. Papo.
Ni kaka yake.
Kaka yake huyu mama.
Ni mdogo wake.
We mama. Kaje jilo niko.
Olala.
Mdogo mdogo wako.
Eh.
Njoo. Mbona nyinyi hamjui hata unabii? Adolta loning'o oltung'ani lijo itarrueyieki. Nadol enkiyang'et enkeeya. Enkiyang'et nalo alo aar metua. Ore lelo naa entoki natanang'akaki niibung empolos. Nadol ilaras, nadol ilaras. Yiolo ake paadol entoki laras. Najoki enkiyang'et Enkai tabuaki, kemea. Roho Mungu akaniambia kemea hiyo roho ambayo imemshika kwenye mapafu, ambaye ametupiwa, ili imtoke, alafu asiende kufa. Napiga moto, napiga moto, napiga moto, napiga moto, napiga moto, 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 moto. Sogeza hivi. Lemburis, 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 Lemburis. Eewuo enkayioni itii. Ajoki toltau lenkai, eewuo enkayioni itii. Naa ore entoki nalotu Enkai aas, imbaa enking'asia. Amu adolta nkuti kishu apa nadol enkiti kiteng. Yiolo paadol nijo meeta kule. Yiolo paadol nijo keeya omiting'o. Nadol mekure etii onyoo. Nadol mekure etii onyoo.
Bwana Yesu. Bwana Nabii. Bwana Yesu baba.
Kila Enkai taata ajing emayian. Namayiani, Namayiani njoo. Naona jina Namayiani. Wewe ndio Namayiani? Namayiani. Adolta enkiyang'et. Nadolta enkiyang'et. Nitabiri Kiswahili au Kimasai? Eh? Kiswahili. Adolta enkarna entasat naji Namayiani, Namayiani. Nikaona Namayiani, Namayiani. Mungu akanipeleka nyumbani. Wakati nasimama nyumbani, nikasimama, nikaona upande wa kushoto wa nyumba. Nikaona kuna kitu ambacho kimetokea. Nikaona kuna mtu ambaye amewahi kuwa anakata ng'ombe. Kuna ng'ombe amewahi kukatwa. Kuna ng'ombe naona kama amewahi kukatwa ng'ombe. Eh? Kuna ng'ombe amewahi kukatwa. Naona kama ng'ombe nikaona anakufa. Nikaona ng'ombe ambaye alikuwa anategemewa amelogwa. Nikaona wengine wamekuja wakakamua maziwa usiku, wakaanza kuweka kwenye.
Kwenye sufuria wakachemsha usiku mpaka ikakauka kabisa.
Kwa kweli baba.
Mungu akaniambia walifanya hivyo ili usipate maziwa tena.
Kwa kweli baba.
Mungu akaniambia kuna uchawi ambao umewekwa kwenye shamba lako.
Kwa kweli baba.
Naona kilomita 15 15, nikaona katikati ya kilomita 15 15, nikaona kuna paka aliuawa, na huyo paka aliuawa Mringa.
Kweli baba. Kweli baba.
Nikaona aliletwa akafukiwa. Nikaona kuna kitu ambacho kimefukiwa kwenye nyumba yako, na waliofukia ni watu wa kanisani.
Kweli baba. Kweli baba. Oh, Yesu, nisaidie mtumishi. Nisaidie baba. Nisaidie mtumishi. Nisaidie mtumishi.
Aibu, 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 aibu. Nikamate, nikamate, nikamate. Leo Mungu ameniambia, Roho Mungu anaongea na mimi. Akaniambia fuatilia hiyo jina Mwana Mayani.
Nisaidie baba.
Akanionyesha kuna waliokuloga miaka 7 iliyopita.
Nisaidie baba. Kweli baba.
Akanionyesha kuna waliokufanyia maombi mabaya na wamekuja kufanya karibu na nyumba.
Kweli baba. Kweli baba. Kweli baba. Nisaidie baba.
Oh! Nasikia Roho Mungu ananiambia mambo yako sasa hivi yamekwama kwama.
Nisaidie baba.
Nikaona mambo ya magonjwa magonjwa.
Nisaidie baba.
Roho Mungu ananiambia nipige hiyo magonjwa, alafu itatoka hiyo magonjwa, alafu utakuwa hai, alafu familia yako itakuwa bora.
Nisaidie baba. Kweli baba. Kweli baba. Kweli baba.
Neema, Neema, simama, simama. Neema ambaye analia, analia sana. Neema, wewe unaitwa Neema? Umewahi kuniambia jina lako? Unanijua? Si unasikia tu namba 7, namba 7. Naona Neema. Nikatembelea kwenye nyumba yako. Nilipotembelea nikaona kuna wachawi na kuna mtu ambaye alikuwa anaitwa Laramati, Lara Baraka. Nikaona babu, babu.
Yupo shemeji yangu.
Babu, babu. Ni shemeji yako anaitwa babu, babu. Babu. Nilipoona nikaona huyo babu. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mimi nimewahi kuja nyumbani kwenu na mjualiaje babu?
Hapana, ni Mungu ndiye amekuonyesha.
Nikaona katika ulimwengu wa roho babu. Nilipoona babu nikaona kuna mweupe mweupe. Nikamwona ni mweupe mweupe. Nilipoangalia ambaye kama mlevi mlevi. Ni mlevi mlevi. Nikamwona sehemu ambaye alienda na mtu ambaye anaitwa Julius.
Yupo.
Yuko Julius.
Ndio.
Waliona wawili na Julius. Nikaona alipokuwa anatembea, nikakutana na huyo wa kwako. Nilipoona naona mtu ambaye anaitwa Maria. Maria. Wakati namuona Maria, wakati namuona Maria ni mbibi mmoja ambaye yuko mahali fulani ambaye naona jina lake dash dash. Nitasema baadaye. Nikaona ule bibi amekuja usiku, nikaona amewakamata katika ulimwengu wa roho. Julius na ule babu na mume wako. Na ilikuwa ni miaka kama miaka 6 sasa imepita. Ni muda mrefu. Yule wa kwako akatupwa, akapelekwa. Yule Julius akaharibiwa mambo yake. Nikaona mtu analimalima vitu fulani kama miwa, kama mboga, kama mboga mboga. Nilipoangalia pale nikaona mtu mwingine ambaye anauza kitu ambacho sitaji hapa, ambaye anauza kitu ambacho sitaji hapa. Nilipoangalia huyo naye na huyo mume wako naye akashiriki kule ndani.
Ndio mtumishi.
Na niseme hiyo kitu, niseme hiyo kitu au niache?
Sema, sema, sema.
Baba, nisaidie nipone mtumishi.
Na leo ni mwisho.
Asante mtumishi.
Ndio.
Nimekuja kutupa moto, nimekuja kutupa moto. Nimekuja kutupa moto. Nilipoona katika ulimwengu wa roho, nani alikuwa anaenda kahawa, anaenda kufanya vibarua?
Wapo watu wengi hapo nyumbani.
Nikaona katika ulimwengu wa roho, nikaona wale watu watatu ambao wamelogwa na yule mama anaitwa Maria, ambao ameloga, alipowaloga wale watu wakasambaratika. Nikaona huyo Julius hamna maisha, nikaona huyo babu hamna maisha, nikaona huyo mume wako hamna kitu.
Baba, nisaidie mtumishi.
Eh? Hamna.
Hawana wote baba.
Mungu akaniambia leo nimpige, nitupe hayo mapepo yaende kwa Maria. Mama na mapepo ya kwa Maria. Wale ni Julius, wale babu wa yellow, ala ala ala. Nabulu.
Wow.
Nabulu. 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 Adana kana Nabulu. Oh. Karo. Keje Nabulu?
Mamangu.
Mama yako anaitwa Nabulu? Kede Mongo. Nilipoangalia mwanangu, nikaona ile mapepo hata saa nyingine mnakemeana na chapa na chapa na kuwa na hasira.
Ndio baba.
Ana hasira sana.
Ndio.
Anachapa na chapa.
Anachapa jana nitukana.
Anachapa hadi anakutukana. Somebody shout say fire. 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 Hiyo kitu imeshika mpaka unalala sana na unaota saa nyingine ndoto mbaya, unafukuzwa. Unaota vitu. Nikaona kuna mapepo ambayo yako hapo, nataka nikemee. Na huyo mama hajui, lakini kuna pepo limekaa ndani yake na limeingia kwa namna fulani, ikakaa hapa kwenye kifua mpaka hapa.
Ni kweli baba, maana ni shemeji yangu.
Nataka nikemee hiyo roho, eh?
Ni kweli, maana ni shemeji yangu.
Ni shemeji yako.
Ni shemeji yangu kweli, ni kweli.
Ni kweli.
Ni kweli.
Ni kweli mtu ambaye yuko hivyo.
Ni kweli.
Come on, come on, come on, come on.
Wote unakuwa sawa sawa, alafu neno na maombi baadaye.